Sehemu ya tatu inaendelea na mwalimu wa Biblia Tanzania, mwalimu namba 1, mwalimu wa maaskofu wa Injilisti na mashemas katika Yesu Kristo, kuwahubiria watu wamwamini Yesu Kristo waweze kupata uzima milele na kusamehewa mzambi bila matendo ya sheria, bila kuifuata Torati, bila kuihubiri Torati ya Musa. Ni neema tu iliyo katika Yesu Kristo tulionayo. Tulipata neema maana tulikuwa hatuna kibali cha kuhubiri habari za tumaini letu katika Yesu Kristo kabla Yesu hajaja, lakini sasa hivi sisi tunao neema kumhubiri Mungu wetu katika Yesu Kristo. Tunamhubiri Kristo. Sisi ni wahudumu wa Agano Jipya, sio wahudumu wa Agano la Kale. Sehemu ya tatu tunaendelea. Inasema mstari wa 3, hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato. Kutoka 35:3, hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato. Hawa Sabato, tuongelee ukweli. Wasabato wakiwasha moto siku ya Sabato, wamevunja sheria ya Musa, hawajavunja? Yaani wawashe asubuhi wamevunja, wawashe mchana wamevunja, wawashe jioni wamevunja. Kwa hiyo wao wanakula vipolo? Hebu tuangalie ukweli. Wasabato wanakula vipolo? Wanakunywa chai kipolo? Chakula wakipika jana mpaka sasa hivi ni kipolo? Wao wanakula vipolo. Haya, hii Sabato hii hamtofanya kazi siku yoyote. Tumeona Wasabato wakijenga mahospitali, wakijenga mashule, wakijenga na vitu vingine. Je, hizo hospitali mlizozijenga nyewe Wasabato, siku ya Jumamosi hazifanyi kazi? Haya, swali linakuja. Haya, hamfanyi kazi siku ya Sabato, mnafunga Jumamosi. Wale wagonjwa waliomo mle inakuwaje hawatibiwi siku, hawanywi dawa siku ya Sabato? Haya, kama mnafanya, Torati haijavunjika? Haya, wake zenu hawajifungui Jumamosi, na siku ya Jumamosi mke wako akitaka kujifungua unafanyaje? Humpeleki kwa ule mtu ambaye kazi yake yeye ni kuzalisha watu, mkunga hampeleki? Wayahudi wamekaa miaka 400 Misri bila kuabudu chochote na wamesurvive mpaka wakaja kutolewa. Na wale walioivunja sheria ya Musa wote, waliokuwa wanaifuata sheria ya Musa wote wamekufa jangwani miaka 40 wamekufa. Wamezaliwa watoto wengine ambao hawaijui Torati ndio walioingia Israeli. Soma maandiko vizuri utaona. Ambao hawaijui Torati ndio walioenda Israeli. Na Yoshua hajawahi kuwafundisha watu waishike Torati. Alikuwa anashika tu ile sanduku la agano anatembea nalo basi, na wale makuhani wa Kilawi. Hakuna ambao walikuwa wanasema kwamba lazima tuyafate haya. Hakuna. Kama lipo leta baada ya Yoshua. Hakuna mpaka Yesu anakuja. Vilikuja kurudi tu ile miaka 40 baada ya kwenda kwa uhamisho wa Babeli kule kwa Nebukadneza. Ndio walikuja wakakuta hekalu limebomolewa, ndio wakaanza kulijenga, wakajenga manyumba madogo madogo, masinagogi, ndio wakaanza kuabudia huko wakati wanajenga hekalu. Jamani, tubadilikeni. Tena Mafarisayo wamezuka. Mafarisayo wamekuja baada ya kukuta hekalu limebomolewa, ndio wakatengeneza watu ili wawe Mafarisayo, wawe Masadukayo, wao wanafundisha ukoo wao kule, wao wanafundisha koo zao zile sheria. Tuangalie hii Kutoka sasa. Tuangalie Kumbukumbu la Torati. Tuangalie Kumbukumbu la Torati 27:26. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 27:26 inasema, na alaaniwe, na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya. Na alaaniwe asiyeyaweka maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Kwa hiyo mtu ambaye anaishi kwenye Torati asipoyatimiza yale amelaaniwa. Mimi sasa, mimi Mwalimu Joseph sifuati Torati kwa sababu nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa na Yesu Kristo. Nimekombolewa na Yesu Kristo. Mimi na kuhani mwingine tofauti na yule kuhani wa Torati. Nimekombolewa na Yesu. Haya, wewe Mwita, hiyo siku ya Sabato unakula kipolo? Uwashe moto kabisa, yani uchemshe chai, uchemshe maji ya ugali jioni, usiku, mnakula ugali ule ule wa jana mliopika jana. Kama mnapika moto mkawasha moto ili mpike chochote, ili mchemshe chochote, Sabato mmeivunja. Haya, mnaishije kwenye Torati sasa nyinyi? Hebu niambie nyinyi mnawezaje kuishi kwenye Torati kwenye hii dunia tulionayo leo katika Yesu Kristo, ambao Wayahudi walishindwa, nyinyi leo mnaiweza?
Haya, amelaaniwa asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya. Kwa hiyo Wasabato wamelaaniwa kwa sababu hawayatimizi yote yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Torati yafanye. Mtu akizini kwenye Torati sharti auawe. Mtu akimtukana baba yake sharti auawe. Mtu akivunja Sabato sharti auawe. Ndo hukumu za kwenye Torati, ndo hukumu za kuifuata Torati. Katika Yesu Kristo hatuhukumiani kwa Sabato wala vyakula. Vyote ni kwa tumbo, vyote ni kivuli cha mambo yajayo, yaani si chochote. Ila tunamtazamia Yesu Kristo na kuto kutenda dhambi. Tusizini, tusiue, tusiseme uongo, yote yako kwenye Agano Jipya. Sasa ni kipi kilichopungua kwenye Agano Jipya tukakifuata kwenye Torati? Tuangalie hapa katika Waebrania 7. Waebrania 7. Waebrania 7. Waebrania 7:26 inasema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na uovu. Watumishi wote wa Torati, walimu wote ni waovu. Wale wote wanaosimama pale ni waovu. Asiyekuwa na wa wala wa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale wa makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi zao za hao watu, maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Kwa hiyo huyu Yesu, sisi katika Yesu Kristo ni tofauti, yaani kuhani wetu Yesu Kristo ni tofauti na kuhani wa Sabato, ni tofauti wa makuhani wa Wayahudi, ambayo yeye kuhani katika Torati huenda katika sehemu ya ibada akifanya ibada kwa dhambi zake, baadaye ndo afanye dhambi za watu wengine. Lakini wakwetu hana dhambi yoyote, kwa hiyo sisi tuna kibali zaidi kuliko wao. Lakini hawa leo ndo wanafiki, wanajifanya wao ndo wanahubiri habari za Yesu kwamba wameokoka. Kitu cha ajabu sana. Sasa mafundisho ya Torati na Agano Jipya yanaingiliana wapi? Haya, maana mstari wa 28, maana Torati yaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani. Maana Torati yaweka wanadamu walio wanyonge, walio na unyonge kuwa makuhani, kuhani wakuu. Bali hilo neno la kiapo kilikuja baada ya Torati. Baada ya Torati limewekwa mwana aliyekamilika hata milele. Aliwekwa mwana aliyekamilika hata milele. Nairudia ile andiko 28. Maana Torati yaweka wanadamu walio na unyonge kwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati limewekwa na mwana aliyemkamilika hata milele. Kwa Yesu Kristo ndiye kuhani aliyekamilika kuliko wale wa nani? Wa Torati. Leo akina Mwita wanang'ang'ania kitu kilichopungua, wanang'ang'ania kitu kinyonge, wanang'ang'ania kuongozwa na watu ambao si wakamilifu. Jamani, poleni sana. Nawakaribisha katika Yesu Kristo. Tuangalie sehemu ya 4. Ni Mwalimu Joseph Andrea.